Mama mzaa Chema, mama yake na Diamond Platnumz, mama Dangote, mama na mama, mama yake na Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, hatimaye ameamua kumfuta machozi dada wa Diamond Platnumz anaitwa Esma Khan kwenye siku yake ya kuzaliwa. Na hii ni mara baada ya kuwepo maneno mengi sana pia kwamba Esma sasa hivi hayuko sawa kabisa na familia yake. Bandugu yako mambo mengi ambayo utayafahamu kutokea hapa hapa Hot Chamber, kwa sisi tulikuahidi and hivi ndivyo tunavyotekeleza. Kitaalamu ni as usual, si ndio? Na enjoy kinomanoma. Hapa ni mwezi wa makopa na makopa, najua pia ni mapendo, ni mwezi wa mapendo bana. Nilitoa ofa na nikasema pia kama kwa mfano this time huna wa kupendana naye, hauna wa kuoneshana naye mapendo, yani pendo hauna kwa kulipeleka, huu mwezi huu hapa sisi tupo kwa ajili yako Hot Chamber. Pendana na sisi, itatoshana sana tu sisi kuweza kufarijiana, sio poa sana. This time tunakutana kwenye mwezi wa pili, alafu tunakutana na stories za nampenda sana mama yangu, mdogo wangu, baba yangu. Bana, mimi niliwaambieni miezi ilikuwepo kibao kwa utakuwa kupendana na baba yako, mama yako, kaka yako, mjomba mpaka kina baba wadogo, lakini this time round sisi tunataka upendane, utuoneshe mapendo, si ndio? So unaweza pia kumtakia Baba Tombombo kila la heri, wishes yoyote kupitia kwenye comments press ya Hot Chamber, mwandikie tu kile ambacho, lakini sisi kama Hot Chamber pia tunaweza tukakufikishia vizuri kabisa. Mimi nitapita na jumbe zenu this time nitafanya hivyo kupita kwenye comments zenu, na kwenye next time mwambie Baba Tombombo asikilize na itazama Hot Chamber, sisi tutamtakia ile wishes ambayo wamemtaka imfikie. So wewe mwandikie tu vile unampenda, mweleze, sisi tutafanya hivyo, itakuwa fresh sana. Lakini kama unataka kumwandikia baba na mama, hapana. Hao wewe wapenzi huko huko, mimi nataka pendo hapa Hot Chamber bana. Karibu sana, hii hapa ni beautiful day na naamini kila kitu kinaenda sawa kwako. Tumemwaga Januari na matatizo yake bana, tunaingia mwezi wenye mapendo, lakini pia mwezi wenye mabaraka, mwezi wenye mapenenga. Ndio maana unaona Mama Dangote ameuanza mwezi huu hapa kwa kumwaga kibunda mapesa, mwezi ambao dada wa Diamond Platnumz amezaliwa. Amezaliwa mwezi wenye mapendo. Da, freshi sana. Nimeona sifa za watu ambao pia wamezaliwa mwezi wa pili. Sijajua kama ni kweli, manake kila watu huwa wanaweka numbers wanazozijua wao, hasa linapokuja swala la birthday. Na unaona tu mtu anasema kama umezaliwa mwezi wa tatu piga kifua yako. Kama umezaliwa mwezi wa tisa, sisi tuliozaliwa mwezi wa ngapi? Nataka tu nipate ile real story ya miezi ya watu kuzaliwa, ni upi mwezi bora zaidi kwa watu kuzaliwa kitaalamu. Sasa nipate tu wataalamu, hasa wataalamu wa nyota na nini, hao ndio nadhani wanaweza kusema ukweli. Lakini tukibaki hapa aliozaliwa mwezi wa 12 anajiona bora, aliozaliwa mwezi wa kwanza Januari, mwezi dume, mwezi wenye mateso, yeye anajiona bora zaidi. Aliozaliwa mwezi wa 3, 4, 5 anajiona bora zaidi. So I don't know ni mwezi upi ambao ni bora kama tunavyoambiwa, kama umezaliwa mwezi wa 7 maybe, sema miezi tasa tasa hii. Shindwa kuelewa. Kuna miezi tasa hii. Kuna mwezi wa kwanza hapo, tuko na mwezi wa tatu, tuko na mwezi wa tatu, baada ya mwezi wa tatu, wa nne, wa tano fresh tu. Mwezi wa sita sio mbaya. Kuna mwezi wa saba hapa, alafu tuna mwezi wa tisa, tuna mwezi wa 11. Hii miezi bana, sijui kwa nini mimi huwa inaingia akilini. Sio kesi bana, nikurudishe tu kwenye story ya Mama Dangote. Kwa mara kwanza nafikiri kwenye familia ya Diamond Platnumz hata tabia ama za namna ambavyo sasa hivi wanasherehekea sikukuu zao za kuzaliwa ni tofauti na zamani kidogo. Zamani walikuwa masherehe mengi, mazadi ya magari kibao, lakini sasa hivi ni tofauti. So zamani ilikuwa ni tofauti kidogo. Sasa hivi tungeshuhudia mandinga, vitu kibao, lakini sasa hivi bana tunaona sijui ni ukubwa, maybe watu wamekuwa sana, lakini kwenye maisha kuna vitu unakuwa hujavipitia wakati wewe mduchu. Bana, wakati unazitafuta unakuwa unawish kwamba siku moja nikiwa na pesa basi mazawadi kwenye birthday, unajua zile unawish. So kisha zipitia kama hivi unakuwa uko matured na hazikuvutii tena. So ni simple tu kuzipotezea and then kuendelea pia na mitikasi yako mengine. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So nafikiri watu wamekuwa sasa hivi na kila kitu kinaenda safi kabisa bandugu. Mimi ninayo happy kuona unaitazama Hot Chamber That Radio, lakini pia nina furaha kuona wewe ni familia. Yaani wewe ni familia kabisa, amini kwamba.
Hacha mimi sign out video hapa, endelea kuitazama Hot Chamber bandugu, karibu sana That Audio. Andika jumbe, mimi nitazifanyia kazi. Asante, chao.